Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Uwanja wa ndege wa kimataifa unaojengwa pale Msalato, barabara ya mzunguko ambayo pia tunategemea itakamilika mwaka huu, mji wetu wa serikali awamu ya pili, baadhi walikamilisha mwaka jana, lakini majengo mengi tunategemea mwaka huu yatakamilika. Miradi yetu ya umwagiliaji ambayo inajengwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Dodoma, bandari ya nchi kavu kama tulivyosikia Mheshimiwa Rais wetu alisema mwaka huu lazima mizigo ianze kushuka Dodoma, pamoja na makao makuu ya mahakama ambayo pia tumeiona iko katika hatua za mwisho kabisa, pamoja na uwanja wetu wa burudani ambao unajengwa pale Nzuguni na miradi mingine mingi. Ndio maana tunasema mwaka 2024 25 tunategemea utakuwa ni mwaka mzuri zaidi kwa mkoa wetu, kwa sababu miradi hii ni miradi ya kitaifa ya kimkakati tunayoifanya Dodoma kuendelea kuongeza hadhi ya makao makuu ya nchi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa uwezeshaji huu mkubwa ambao utaifanya Dodoma kuendelea kuwa fahari ya Watanzania wote. Ndugu wananchi, tunafahamu kuwa tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025 tunaenda kufungua shule zote kuanzia shule za msingi pamoja na shule za sekondari. Kama serikali tumejipanga kuhakikisha wanafunzi wote wanaoanza shule wanaanza kwa wakati. Nitoe pongezi sana kwa Wanadodoma, kwani kupitia mkakati wetu wa elimu tumeongeza ufaulu katika kila hatua ya darasa, kuanzia ufaulu wa darasa la 4, ufaulu wa darasa la 7, ufaulu wa kidato cha pili ambao umeifanya Dodoma kuendelea kufanya vizuri katika sekta ya elimu. Lakini ili tuendelee kufanya mafanikio hayo, naomba hapa nieleze majukumu ya kila mmoja wetu ili tuweze kuendeleza sifa nzuri na uboreshaji wa elimu yetu. Nikianza na kundi la wazazi au walezi, kila mzazi au mlezi ahakikishe mtoto wake anafika shuleni tarehe 13 mwezi wa kwanza mwaka 2025, siku ya kufungua shule. Lakini iwe ni shule ya awali, iwe ni shule ya darasa la kwanza na madarasa mengine yote ya shule za msingi, kila mtoto afike shuleni. Lakini pia kwa shule za sekondari, wale wote waliochaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza wahakikishe wanaanza masomo na kufika shuleni tarehe hiyo ambayo tumeitaja. Ni wajibu wa wazazi kuhakikisha mtoto anakula chakula cha mchana. Sasa tunashauri chakula hiki kiendelee kuletwa shuleni badala ya kulia nyumbani, ili kuondoa usumbufu kwa watoto wetu kwenda na kurudi, lakini pia kutokuwa na uhakika wa kupata chakula cha mchana. Lakini pia kila mzazi ahakikishe mtoto wake hakosi mahitaji. Lakini najua kuwa jambo hili limekuwa likipewa kidogo msamaha, hasa kupitia Mheshimiwa Rais, kuwa kama mzazi hajajiandaa kwa wakati, mtoto aje shule wakati mzazi anaendelea kukamilisha mahitaji ya mtoto wake. Lakini kila mzazi ahakikishe pia analinda ulinzi na usalama, na kisha ulinzi na usalama wa mtoto wake, hasa wakati ambao mtoto anakuwa nyumbani. Kwa upande wa walimu, nitoe wito tuhakikishe maandalizi mazuri ya kupokea wanafunzi na vipindi viandaliwe ili kuanza mara moja. Wanafunzi wapokelewe bila vikwazo, tukitekeleza sera yetu ya elimu bila ada. Lakini nitoe heshima pia walimu, kusiwe na michango isiyofuata utaratibu. Kama kuna michango, tunajua ziko taratibu za kufuata ili iweze kuthibitishwa na kukubalika kwa ajili ya kuwashirikisha wazazi na walezi. Tuhakikishe kila mwalimu afuate utaratibu huu. Ulinzi na usalama na maadili ya watoto, tuendelee kusimamia walimu katika shule zetu kuhakikisha tunatengeneza Watanzania watakaoifaa nchi yetu kwa ajili ya miaka ijayo. Lakini niendelee kuwakumbusha walimu kukamilisha miradi ili iweze kupokea wanafunzi wa kidato cha kwanza. Kwa upande wa jamii, niendelee kuwakumbusha kuwa ulinzi wa watoto wetu hawa ni wajibu wa kila mwananchi. Kila mtu asimame kwenye nafasi yake kuhakikisha watoto wetu wanatakiwa kusoma, basi wasipate vikwazo vingine, hasa wale.
Wanaokutana na wanafunzi aidha wanapoenda shule au wanaporudi shule, bodaboda, daladala, mabasi na wengine wote wanaohusika kwa namna moja au nyingine, tuwajibike kwa ajili ya swala la ulinzi wa wanafunzi wetu. Kwa upande wa wafanyabiashara, niendelee kuwakumbusha, najua wazazi wetu na uniform, basi tufanye jambo hilo kama biashara inavyotaka, usitake kupata faida kubwa ya zaidi ya kile kilichokusudiwa. Tuwafanye wazazi wanunue bei ambazo ni halali ili waweze kutimiza wajibu huu. Ndugu zangu, baada ya kusema swala hili linalohusiana na elimu, naomba niseme kuwa mkoa wa Dodoma kama wengi kwa ajili ya shughuli za kitaifa na za kimataifa. Sisi kama mkoa
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.